Mwananchi Digital.
Mkuu wa wilaya ya Serengeti Nurdin Babu ameagiza polisi wilayani hapo kumsaka Mwita Kembone, mkazi wa kijiji cha Kebosongo, kwa tuhuma za kumpiga na kumuua binti wake wa miaka 19 anayedaiwa kutoroshwa harusini na kijana wa kijiji jirani. Tukio hilo ambalo linadaiwa kutokea Juni 26 majira ya saa 8 alasiri nyumbani kwake, na mtuhumiwa baada ya kubaini binti yake amekufa alitokomea.
Asante. Kwa majina naitwa Mary Nyabagaka. Marehemu ni mtoto wa dadangu. Dadangu ndo mkubwa kwangu, mimi ndo ninayemfuata. Nasikitika sana na kifo cha mtoto wa dadangu. Mimi huyo mtoto nilipata SMS kuwa amepita na vijana, ametoroshwa na vijana. SMS nilipata kutoka kwa jirani. Nikambipu dadangu akanipigia, nikamuuliza binti yako yupo nyumbani? Akakataa. Nikamwambia nimesikia amepita na vijana wa huku kwetu. Basi kufikia hapo nikakata simu. Tarehe 15 ndo nikapiga tena simu namjulia dada hali, alikuwa anaumwa. Akasema anaumwa sana, anatapika, anaharisha. Nimefuatilia huyo binti akakataa, akasema eti mimi naumwa sijiwezi. Mtoto wa mtu haendi kukaa bure kwenye mji wa mtu. Kitakachofuatia atajulikana tu yuko wapi, watatoa mahali. Basi majira ya jioni ndo tena dada akanipigia simu akaniambia mtoto wangu nasikia amepatikana huko mtoni. Jirani akamleta nyumbani. Dada akaniambia wamemleta. Haya, tena akakata simu. Tarehe 26 majira ya saa 7 natoka kliniki, akanipigia simu. Dadangu ananiambia nimfanyie maombi kuhusu mtoto wake amezidiwa. Mimi nikamwambia fumba macho tuombe. Nikaomba nikamaliza, nikamuuliza amekuwaje? Akajibu mimi sijui. Nikamwambia ngoja nifike nyumbani nije nimuone. Kufika nyumbani ndio nikapata tena ujumbe eti huyo binti amefariki. Nikaja nikafika nikashuhudia binti wa dadangu ameshakuwa marehemu. Nasikitika sana na kifo cha binti wa dadangu.
Asante. Kwa majina anaitwa Ntera Wilson Ntera. Marehemu ni mjukuu wangu katika ukoo. Mnamo tarehe 24 majira ya saa 12 jioni, marehemu alionekana kwenye harusi ambayo inatoka kwa mzee Ngosi Samo inaenda kwa Chacha Mkami Mhono. Basi hapo akaonekana na vijana wawili ambao ni wenyeji wa kata ya Kisangula, lakini mmoja ni wa Kisangula na mwingine ni wa Kibeyo. Hao vijana kwa majina, mmoja anaitwa Kelali Motera Musyoka, mwenyeji wa kitongoji cha Kisangula. Wa pili anaitwa Gati Nyamuhanga Boke, mwenyeji wa kitongoji cha Kibeyo. Basi kaonekana wakaondoka nayo kwa maelezo ambayo tulipewa, nilikuja jana nikapewa. Kaondoka nayo wakaenda naye mpaka nyumbani kwao tarehe 24 hiyo. Tarehe 25 majira ya saa 10 alfajiri kamwamsha kutoka nyumbani kwao, wakamsindikiza, lakini walimpiga sana nyumbani kwao, wanamlazimisha arudi kwao, anakataa kwamba mimi mmeshanioa, siwezi nikarudi nyumbani, mje mpe baba mahali. Wakampiga, kaondoka naye, akaja wakamtelekeza mto Manchira.
Mwacha wakaondoka. Kuna msamaria mwema akiwa na shughuli zake hapo mtoni akamuokota. Basi akamhoji, mbona uko hapa? Ah, kwa nimechukuliwa na vijana wa Kisangula, nimeogopa kwenda nyumbani. Yule mama akamchukua majira ya saa mbili, saa mbili akamleta nyumbani. Kaja akafika, kalala. Babake ana biashara hapo center. Babake alipopata hiyo taarifa akaja asubuhi, akauliza, vipi, mbona una siku mbili huko nyumbani? Akamwambia nilikuwa nimechukuliwa na vijana Kisangula. Ikabidi afuatilie Kisangula. Mtoto wangu alichukuliwa akaja Kisangula, anaomba barua ya malalamiko. Mwenyekiti wa Kisangula akamwambia rudi kijijini kwenu, uanzie kule kijijini kwenu. Akarudi akaja mpaka kijijini kwake, akapewa barua. Basi na hapo anahangaikia usafiri ili akampeleke kwenye matibabu zaidi, kwa sababu hali yake ilikuwa sio nzuri. Basi akaja akapata wazo, akamfuata dokta, kuna dokta hapo Kebosongo, ili aje kumwanzishia huduma ya kwanza. Alipokuja akakuta binti ni mhanga, patwa na mauti, ambayo ni tarehe 26 majira ya saa 8. Mimi nilipata message saa 9 na dakika 36 nikiwa nyumbani kwangu, nikaondoka nikaja. Hayo nayo eleza ni maelezo ambayo nilipata kwenye familia hii.
Asante sana. Kwanza nichukue nafasi hii kuwapa pole familia ambayo imepoteza binti ambaye ana umri wa miaka 19. Nimejulishwa na vyombo vyangu kwamba yule binti amefariki baada ya kupigwa na baba yake mzazi. Sababu kwamba aliondoka kwenda harusini, kwa hiyo alichelewa kurudi nyumbani. Kwa hiyo baba yake akachukua sheria mkononi akampiga mpaka binti mauti yamemfika. Sasa mimi nataka niwaambie wananchi wa Serengeti kwamba mambo hayo yamepitwa na wakati. Haya mambo ni ya kizamani. Ni mtoto wako kama amekosa unatakiwa ukae naye chini uzungumze naye ili ujue sababu ni kwa nini amechelewa kurudi nyumbani au kwa nini hakurudi kabisa. Sasa wewe unachukua hatua ya kumpiga mpaka mtoto anakufa. Mtoto wako mwenyewe umemzaa mwenyewe, umemtunza, amefika miaka 19, leo binti amekuwa marehemu. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wa Serengeti kwamba tabia hizo ni tabia mbaya, tabia ambazo hazipendezi mbele ya jamii, na mimi natoa agizo kwa jeshi la polisi kumsaka kwa nguvu zote huyo baba ambaye amefanya kitendo hicho na hatimaye mtoto kupoteza maisha.
Mwananchi Digital.